Mathayo sura ya 2,
And then we will read verse 18.
tutasoma mstari wa 18.
There is this lesson I've been teaching in the first service.
Kuna hili funzo nilikuwa nikifundisha katika ibada ya kwanza.
And I told you that for the next 4 Sundays, I want to teach about the Jesus of the Bible.
Niliwaambia kwamba katika Jumapili 4 zijazo nataka kufundisha kuhusu Yesu.
The Jesus of the Bible.
Nataka kufundisha kuhusu Yesu wa maandiko,
Jesus of the Bible.
Yesu wa Biblia,
Jesus of the Gospels.
Yesu wa Injili,
Jesus, the Son of God.
Yesu mwana wa Mungu.
And I told you that there are so many Jesus.
Na nikawaambia kwamba kuna Yesu wa aina nyingi.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
We have a religious Jesus.
Kuna Yesu wa kidini,
A religious Jesus.
Yesu wa kidini,
A powerless Jesus.
Yesu ambaye hana nguvu.
But I want to tell you, who was this son born on a manger?
Nataka kuambia ni nani huyu ambaye alizaliwa katika kibanda.
The Bible says that when he was born,
Biblia inasema kwamba alipozaliwa
the heaven sang. The heaven.
jua mbinguni,
They sang a song.
mbinguni kuliimbwa nyimbo, na huu ndio wimbo
And this was the song. That glory in the highest
kwamba utukufu na uwe juu
and peace in the world.
na amani iwe duniani.
Who was this man born in a manger?
Nani huyu aliyezaliwa?
Who was this Jesus born of a Virgin Mary?
Ni nani huyu aliyezaliwa na Bikira Maria?
I want us to look at him so that from now onwards, we will relate with him as he is,
Nataka tumwangalie huyu ili kutoka hapa kuendelea tutamshirikisha kama alivyo,
not as a religious leader.
si kama kiongozi wa kidini.
And let me tell you some things.
Hebu niwaambie,
Before I tell you who Jesus is, let me tell you first who he is not.
kabla niwaambie Yesu ni nani, na acha niwaambie kwanza Yesu ni nani,
Who Jesus is not.
yule ambaye Yesu siye.
Somebody told us that before you tell people about the good news,
Mmoja alituambia kabla ya kuambia watu kuhusu habari njema, waambie kuhusu habari ambayo si njema.
first tell them about the bad news. Before you tell people Jesus saves,
Badala ya kuambia watu kabla ya kuambia watu Yesu anaokoa,
first of all tell them that they are sinners.
waambie kwanza wao wanatenda dhambi.
First of all tell them that they are enemies of God.
Waambie kwamba wao ni maadui wa Mungu.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Before you tell them Jesus can save you, you should tell them that sin will take you to hell.
Kabla ya kuambia Yesu anaweza waokoa, waambie kwamba dhambi zitawapeleka kuzimu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I want us to look who Jesus is not.
Hebu tuangalie Yesu si nani.
Number one, Jesus is not a religious leader.
Kwanza kabisa, Yesu sio kiongozi wa kidini.
Nataka mshike hii kanisa.
Ndĩrenda munyite haha kanitha.
Because after this we need to come to the conclusion and ask ourselves,
Kwa sababu baada ya hapa nataka tuwe na hitimisho.
which kind of Jesus have we been relating with?
Ni Yesu wa aina gani ambaye tunamshiriki?
Praise the name of Jesus. When we compare Jesus with Muhammad,
Tunapomlinganisha Yesu na Muhammad,
we reduce his honor.
tunapunguza ukubwa wake.
Because Jesus is not a religious leader.
Kwa sababu Yesu sio kiongozi wa kidini.
Jesus is not a wise man.
Yesu sio mtu mwenye hekima.
Jesus is not a rich man.
Yesu si mtu tajiri.
Jesus is not a poor man.
Yesu sio mtu masikini.
Jesus is not an elite.
Mungu si msomi. Yesu si msomi.
Hallelujah. I want you to get this, brethren, so that whenever we approach the throne, we know the kind of a God we are relating with.
Nataka tuelewe hapa. Ili tunapokaribia utukufu, tunamfikiria ni Mungu aina gani tunamshiriki.
Every time we come before him, we will come before him as he is.
Tunapokuja mbele zake, tunakuja mbele zake kama alivyo.
Let me begin by that first statement, that Jesus is not a religious leader.
Hebu tuanze na ile usemi wa kwanza. Yesu sio kiongozi wa kidini.
In fact, the people who killed Jesus were religious leaders.
Wale waliomuua Yesu ni wale walikuwa viongozi wa kidini.
Because he was so great, he couldn't fit into their system.
Alikuwa mkuu, hawezi ingia katika sistemu yao.
Hallelujah.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Jesus was so big that he could not fit into the religious system of the day.
Yesu alikuwa mkuu sana, hangeingia katika mpangilio wa kidini, ndiposa wakakubaliana kumuua.
That is why they conspired to kill him. Jesus is not a religious leader.
Yesu sio kiongozi wa kidini.
And on a lighter note,
Na kwa kuwafurahisha tu kidogo, kwa kuwafurahisha kidogo,
on a lighter note, Jesus is not a member of Full Gospel.
Yesu si mshirika wa Full Gospel.
You need to swallow that.
Nataka muelewe hivyo.
Jesus is not a member of PCEA.
Yesu si mshiriki wa PCEA.
Jesus is not a member of Kingdom Seekers.
Yesu si mshiriki wa Kingdom Seekers.
Jesus is not a member of Catholic.
Yesu si mshiriki wa Catholic.
That is why no denomination has the monopoly of playing Jesus.
Hakuna dini ambayo inaweza mchukua Yesu.
I wish you can get this.
Naomba tuelewe, Yesu ni mkubwa kuliko Full Gospel.
Jesus is bigger than full gospel. You need to get what I'm saying, brethren. I'm saying Jesus is bigger than full gospel.
Nataka tuelewe, Yesu ni mkubwa kuliko Full Gospel.
Jesus is bigger than any other denomination.
Yesu ni mkuu kuliko dini yoyote ile.
Before I tell you who he is, he is bigger than any denomination.
Kabla niwaambie, yeye ni mkubwa kabisa.
No system can contain him.
Hakuna system inaweza mweka.
The Bible says in the book of Acts chapter 2, the Bible says in the book of Acts chapter 2, that when the Holy Spirit came, when the Holy Spirit came, the Bible says even religious leaders were amazed.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 2, wakati Roho Mtakatifu alikuja, wakati Roho Mtakatifu alikuja, Biblia inasema mpaka viongozi wa kidini walishangaa.
Because what happened on the Pentecost day was something that is beyond religion.
Yalipofanyika katika siku ya Pentekosta ilikuwa kuu kuliko dini yoyote ile.
In fact, brethren, I must tell you this.
Lazima niwaambie hili ndugu zangu,
Half of the problems we have on the earth today are sons and daughters of religion.
nusu ya shida tulizo nazo hapa ulimwenguni ni watoto wa dini.
Terrorism is a daughter or a son to religion.
Terrorism ni watoto wa dini.
Because I was told when I was in Bible school that religion is man looking for God.
Niliambiwa nilipokuwa katika Biblia ya shule ya Biblia kwamba dini ni mtu akimtafuta Mungu.
I wish you can get that. The religion teaches us how to search for God.
Udini watufundisha jinsi ya kumtafuta Mungu,
But salvation teaches us how God is looking for man.
lakini wokovu watufundisha jinsi Mungu anavyomtafuta binadamu.
Woo, hallelujah. Praise the name of Jesus. So now I want us to look at this man.
Nataka tuangalie huyu.
This man who the Bible says when he spoke,
Biblia inasema kwamba alipozungumza
the water turned into wine.
maji yakageuka yakawa divai.
When he spoke to the dead Lazarus, the Bible says Lazarus came back to life.
Alipomzungumzia Lazaro aliyekuwa amekufa, Lazaro akarudi uhai.
Who was this man?
Nani huyu?
Hallelujah.
Amen.
And you know, let me tell you this.
Hebu niwaambie,
In the book of chapter 16 of Matthew, the Bible says that Jesus asked them, who do people say I am?
katika Mathayo 16 Biblia inasema kwamba Yesu akawauliza watu wasema mimi ni nani?
And they told him, some people say you are the prophet.
Wengine wakasema yeye ni nabii, wengine wakasema yeye ni Yeremia aliyefufuka, wengine wakasema ni Yohana Mbatizanaji.
Others say you are Jeremiah the resurrected. Others say you are John the Baptist. But then he turned back to them and he asked them, who do you say I am?
Lakini pia akawageukia, nanyi mwasema mimi ni nani?
Because knowing Jesus can only take a revelation.
Kwa sababu kumjua Yesu ni ufunuo.
You can never go to a school to know Jesus.
Huwezi enda shule ukamjua Yesu, huwezi enda college kumjua Yesu.
You can never go to a college to know him. It takes a revelation from above to know him.
Inahitaji ufunuo kutoka mbinguni.
Praise the name of Jesus. This is why the world has misunderstood him.
Ni kwamba ulimwengu haujamtambua.
This is why the world cannot accommodate him. Because he is greater than any system, greater than any religion, greater than the heavens and the earth, greater than anything that can be mentioned.
Ni mkubwa kuliko Yesu, ni mkubwa kuliko lolote lile lililo ulimwenguni.
Hallelujah. Is this the Jesus we are worshiping?
Huyu ndio Yesu tunayemwabudu.
The whole of December,
Disemba yote nitakuwa nikimfunza kuhusu huyu Yesu ni nani.
I'll be teaching about this man. Who was this Jesus? The Bible says even his clothes used to carry power.
Biblia inasema kwamba mpaka nguo zake zilikuwa zinabeba nguvu.
Are we together?
Tuko pamoja.
The Bible says even his clothes, not the whole cloth, but the Bible says even that the inch,
Hata mavazi yake si zote, hata inchi moja.
praise the Lord, the bottom part of the cloth.
Amen. Yaani ile sehemu ya chini kabisa,
The Bible says a woman touched the cloth
kwamba mwanamke aliguza ncha
and he was healed instantly.
na akapata uponyaji mara moja.
Instant. Instant.
Mara moja.
This man could walk on water.
Huyo mtu alikuwa anatembea juu ya maji.
Unajua kanisa muelewe vile nasema.
Ndio mutiranyita.
Maana tukielelea na huyu Yesu na tumjue yeye ni nani, no force on earth can stop us.
Tũngĩnyitanĩra tũngĩmũmenya wega, hakuna nguvu za ulimwengu zinaweza kusimamisha.
I wish you can get this.
Naomba tuelewe haya.
When Paul understood him, when he understood his love, he wrote the book of chapter 8 of Romans.
Wakati Paulo alimuelewa, alipoandika Warumi 18,
And he said, now because I know,
akasema, na sasa kwa sababu nimetambua,
he asked the question, who can separate us from the love of Jesus?
akauliza, nani aweza nitenganishe na mapenzi ya Yesu?
And then he says, is it death?
Ni kifo?
Is it life?
Ni uhai?
Is it the height?
Ni ukubwa?
Is it the depth? And then he make a conclusion and say that now I know that no one can separate us from the love of him who loved us.
Ni kina? Akatamatisha akasema, sasa nimetambua hakuna anayeweza kunitenganisha na mapenzi
And he gave himself on the cross and died for us. Paul says he loved us before we loved him.
aliyekufa kwa sababu yetu.
He loved us while we were still sinners.
Alitupenda kabla ya kumpenda.
He loved us. Who is this man?
Ni nani huyu?
Matthew chapter 2.
Mathayo sura ya pili.
Unaona? Unajua wainjilisti wakienda kuhubiri wanasemaga Yesu sio Muhammad.
Ahunjia makihunjia maugaga Yesu ti Muhammad.
That's very unfortunate.
Hiyo ni bahati mbaya sana.
You cannot compare Jesus with Muhammad.
Hatufai kumlinganisha Yesu na Muhammad.
You can't. You can't.
Hatuwezi, hatufai.
It's like comparing heaven and hell.
Ni kama kulinganisha mbingu na nchi na kuzimu.
Chapter 2. Chapter 2 verse 18.
Mathayo sura ya pili mstari wa 18. Sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake.
Sorry, sorry, sorry. Begin from verse 1. Begin from verse 1. Chapter 2 verse 1.
Mathayo sura ya pili, samahani, Mathayo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza.
Aha.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu
Aha. Hiyo ndio nataka ushike. Mamajusi kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakisema aje?
wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Aha, wachia hapo kwanza. Geukia mtu mwambie Jesus is a king.
Ambia mtu Yesu ni mfalme.
Yesu ni mfalme.
Yesu ni muthamaki.
That is why niliwaambia he cannot fit to any denomination.
Ndiposa nikamwambia kwamba hawezi toshelea katika dini yoyote ile.
He cannot fit in any government.
Hawezi toshelea katika ufalme wote ule.
When he comes, he comes with his government.
Akija anakuja na ufalme wake.
In fact, the official title of this man is the king.
Kwa kweli jina lake rasmi ni kwamba yeye ni mfalme.
My version says, after Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod, the Magi from the east came to Jerusalem and asked, where is the one who has been born king? I like this version.
Nasema vizuri sana.
Who has been born king
Nani aliyezaliwa mfalme?
of the Jews?
Mfalme wa Wayahudi.
We saw his star in the east
Tuliona nyota yake kwa upande wa
and have come to worship him.
na tumekuja kumwabudu.
Kanisa, nataka mshike hii.
Yenda munyita haha.
What are we doing here right now?
Tunafanya nini hapa siku ya leo?
We are in a kingdom business.
Tuko katika biashara ya kifalme.
That is why anything that concerns church should be so meticulous.
Mambo ambayo yanahusiana na kanisa
It should be well planned.
inafaa kuwa imepangwa vizuri,
Because this is a royal assignment.
kwa sababu hili ni jambo la kifalme.
Hallelujah.
Amen.
Nasema hivi,
Ndĩrauga atĩrĩrĩ,
kama Yesu ni mfalme, kwa hivyo chochote anachofanyiwa inafaa kufanywa na mpango mzuri sana. Sasa mpaka hapo unaona kama ni Yesu huyu tunaabudingi ama ni mwingine? Jehia. Najua Jehia anakupenda wewe, unasema vile. Exactly. Pigia Jehia makofi. Nasema pigia Jehia makofi wapendwa. Maana when you know this man,
utakapomtambua huyu,
when you know this man, when Paul met this man,
Paulo alipokutana na yeye, hata kama alikuwa daktari, daktari wa sheria,
though he was a doctor in law, he says this in the book of Ephesians, is it Ephesians or Corinthians?
alisema katika sijui wa Efeso wa Korintho, kwa sababu nimemtambua Yesu, ni wa Efeso ndiyo,
That because I have known Jesus, I think it's Ephesians. He says, now I consider anything else as dung.
kuona kila kitu nimekiona kwamba hakina maana, hakina maana.
Hakina maana. I wish ungetumia lugha mzuri. Bwana asifiwe, lakini Bwana asifiwe. Na ninaona kama umehepa. Hivyo ndio the original version inasema.
Hivyo ndivyo inavyosema.
I consider anything else as dung. Wapendwa, Bwana asifiwe. Nasema ukiona kuna kitu bado unahesabu ni ya maana kuliko Yesu, wewe hujakutana na Yesu. Wewe hujakutana na ukiona hauwezi kuja mkutano ndio uende group, you have not met Jesus. You haven't. Geukia mtu mwambie ukikutana na Yesu, hii kitu ingine yote inakuwa kama choo.
Haujakutana na Yesu.
Ndio Biblia inasema. Na ndio Baba Zuena hataki kusema. Hivyo ndio imeandikwa katika Kizungu.
Amen.
Nasema I consider anything else. This man was a doctor.
Huyo alikuwa daktari.
Ukiona bado umekutana na Yesu na unataka kutisha vile wewe ni mtu mkubwa, hujakutana na Yesu. Watu wakikutana na Yesu, hata watu wakubwa wanakuwa What I'm saying, brethren?
Naomba tuelewe hapa.
Hallelujah. This man was a doctor in law.
Alikuwa daktari wa sheria.
The Bible says he was so learned under the tutorialship of this man called Gamaliel.
Alikuwa amesoma ile kisomo cha Gamalieli.
He was a lawyer by profession.
Alikuwa msomi.
He knew law. That is why when you read the book of Romans to the last book of Titus, it is written in a way that only, in fact, Brother Peter writes in his letter, and he says, some people have misunderstood the letters of Paul.
Alijua sheria. Utaposoma kitabu cha Warumi mpaka Titus, Petero anaandika katika waraka wake, anasema wengine wamekosa kufahamu nyaraka za Paulo.
When Paul met this man,
Paulo alipompata Yesu,
the Bible says he forsook even marriage.
Biblia inasema kwamba hata akosa kuoa.
Waambie na Kikuyu. Waambie na Kikuyu. Tuendelee. Yaani Paulo alikutana na Yesu
Paulo akona na Yesu
akawacha mpaka kuoa.
ona akirega kuhikania.
Hebu jiulize juu wewe umeoa, ulikutana na Yesu lini?
We ũhikanĩtie rĩ?
Mama Jimmy, Bwana asifiwe. Ukiona bado kuna kitu unajivuniaga, hujakutana na Yesu.
Angĩkorwo he ũndũ wĩgathaga naguo, ũcemanie na Jesu.
Hujakutana na Yesu. Ah, wapi makofi ya Yesu amen. Watu wakikutana na Yesu,
Andũ macemania na Jesu,
when you meet with this man, everything else becomes nothing.
unapokutana na Yesu, kila kitu kingine chote kinakuwa ni bure kabisa.
Anything else becomes nothing.
Kila kitu kinakuwa bure kabisa.
Your money becomes nothing.
Pesa zako zinakuwa bure.
Because you start realizing that this man is everything.
Unaanza kutambua kwamba huyu Yesu ni kila kitu.
Amen. I wish this church can be a bit spiritual.
Ningetaka kanisa liwe la kiroho zaidi.
Which part is spiritual? Can you test this service?
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa iko hapo. When you meet him, hallelujah.
Unapokutana na Yesu,
The Bible says this man, I want you to get the first point. Jesus is a king.
nataka muelewe ujumbe wa kwanza
He's a leader of a government.
kwamba Yesu ni kiongozi wa ufalme.
Let me explain this.
Hebu nielezee.
A king,
Mfalme
the title king, is not a religious title.
si jina la kidini.
I want you to tell them, waambie. Kwenda kũrĩa Gĩkũyũ no ũtũmĩre kole hii vitu. Si kainet laitoriat ko ma kainetab kanisa.
Muthamaki ti rĩtwa rĩa kĩndini.
Mama Jackie akase.
Waigua?
Si title ya kanisa.
Ti rĩtwa rĩa gĩkanitha.
Title reverend ya kanisa. Title bishop ni ya kanisa.
Bishop nĩ gĩkanitha.
Amen. Title pope na father na nani ingine na mofea na hiyo yote hiyo ni title ya dini.
Pope na cardinal nĩ maũndũ ma kĩndini.
Sasa umejua kwa nini Yesu hawezi toshea dini.
Nĩkĩo Jesu atangĩiganĩra thĩinĩ wa ndini.
Ah, wapi makofi ya Yesu wapendwa? Na huyo ndiye amefanya tukutane hapa leo.
Ũcio no tũmũcemania haha mũthenya wa ũmũthĩ.
That is why you need to get what I'm telling you.
Na ndio unafaa kuelewa huyu Yesu ni mfalme, na jina mfalme si jina la kidini,
Because this man is a king. And the name king is not a religious title. It is a political title.
ni jina la kiutawala,
That is why Jesus is a leader of a government.
ni kiongozi wa serikali.
Wa serikali. Maandiko inasema nini katika kitabu cha Isaya?
Kitabu cha Isaya kirauga ibuku rĩa Isaya rĩuga atĩrĩrĩ,
When Isaiah is giving a prophecy, I think in chapter 9 verse 6, he says this, and unto us, unto us, unto us, a son is given,
Isaya anapofanya utabiri katika sura ya 9 hapo anasema hivi, na kwetu sisi, na kwetu sisi, kwetu sisi, kwamba mwana amepeanwa, mtoto amezaliwa,
a child is born, and his name shall be called Wonderful,
na jina lake itakuwa Wonderful, atakuwa nini?
Counselor, Everlasting Father, a God, Eternal God.
Atakuwa Eternal God.
And then down there, it says, and the government.
Na pale chini anasema na serikali,
I wish you can get this, brethren. And the government, and the government shall be upon his shoulder.
na serikali, na serikali Lakini serikali
In a kingdom you don't have members.
hakuna washiriki, tuna raia katika serikali.
In a kingdom you have citizens. Hallelujah. Hiyo wimbo mmeimba Wajaluo imenijenga. Kwanza hiyo chorus.
Rwĩmbo rũu mũinire nĩ rũnjakire mũno.
Hebu rudia, rudia. Kwanza hapo mahali nasema dogo ya go ya go. Yaani hapo hebu imba hiyo wimbo. Hebu chorus, chorus, chorus.
Ina hanini.
Ina ina yo. Kama hiyo tunaimba na Kikale. Ehe. Tupigie Yesu makofi. Kings.
Wafalme,
I wish you can get this.
naomba tuelewe hili.
Nĩ mwanyita nginya hau atĩ Jesũ witũ rĩ nĩ mũthamaki, na mũthamaki rĩ ti title ya buru,
Umeelewa? Yesu wetu ni mfalme, na mfalme sio si jina la Full Gospel,
ti title ya Katoliki.
sio ukuu wa Katoliki.
Amen. Nashukuru Mungu sasa tumekomaa kiasi. Unajua zamani tulifikiria furu peke yao ndio wanaenda mbinguni. Peke yao. Kwani nyinyi hamkufikiria hiyo furu? Kwa tunaenda mazishi tunaambia watu ale yake mathiaga mawingu inaitwa nini?
Wengine wanaenda kwenye mawingu ya,
Wengine wanaenda kwa mawingu. No ithuĩ full.
lakini sisi wa Full Gospel tunaenda mbinguni.
Tuthiaga matu-inĩ. Aya angĩ mathiaga mũtu-inĩ.
Tunaenda kwenye unga, lakini sisi huenda mbinguni.
No ithuĩ tuthiaga matu-inĩ. Hakuna mtu mwambie ni utoto ilikuwa inatusumbua. Pepo moja ambayo ni hatari sana kwa kanisa
Roho ũmwe mũũru thĩinĩ wa kanitha
ni pepo ya dini.
nĩ roho wa ũndini.
Kama ile ilitutembelea 2006, 2008.
Roho ũrĩa wacereire mwaka wa 2008 hau ũguo.
Sasa naulizaga nyinyi, sasa mlikuwa mnapigania Mungu ama dini?
Mwarũagĩra Ngai kana mwarũagĩra ndini?
Sababu you don't fight for a king.
Hamupiganii mfalme, hamwezi pigania mfalme.
You can't fight for a king. He can fight for himself.
Mfalme hujipigania mwenyewe, hampiganii mfalme.
You don't fight for king. In fact, when Jesus was about to be arrested, the Bible says and Peter removed the sword.
Hakika Yesu alipokuwa karibu kushikwa, Biblia inasema kwamba Petro akatoa upanga
Then akakata mtu.
na akakata mtu.
And Jesus smiles.
Yesu akatabasamu akamwambia, kijana, tulia.
I told him, young man, relax. If my father was to fight on my side,
Kama babangu angenipigania,
I wish you can get that.
naomba muelewe hili,
If my father was to fight for me, I will not need your help.
kama baba yangu angenipigania, singehitaji msaada wako.
He would send a legion of angels
Angetuma jeshi la malaika
in the Roman cohorts or in the Roman battalion.
katika lile jeshi la Warumi.
One legion consisted of 4,000 to 5,000 soldiers.
Jeshi moja lilikuwa na kama wanajeshi wangapi? 5,000.
So now Jesus is telling Peter, if my father was to fight for me, he will only send one legion of angels.
Yesu anamwambia Petero, kama baba yangu angenipigania, angetuma mmoja tu, mmoja tu peke yake.
A legion.
Kikundi kimoja.
Hapo hapa unachukua panga unasema nitakata mtu kwa sababu ya Mungu. Uko serious? Bado mnipigie makofi mpaka hapo. Hata wewe sasa hivi nikuulize, unaweza pigania Uhuru ama Uhuru anaweza kupigania? Nani anaweza pigania mwingine? Hebu imagine tukikuta mimi na mama tunafanyana hivi. Nitakulima juu ya Uhuru. Kama Uhuru anataka kutetewa, hata hawezi kuja, atatuma chief. Ukienda hiyo ofisi ya chief inakuwa imeandikwa aje? Office of the President in the location. So chief ni president.
Na ndio unaona juzi wakati wa COVID walituterrorize last night. Nilienda kuzikana hapa zile days. Nilikuta jeneza imewekelewa kwa shimo. Na nikaambiwa nimekupea 4 minutes. Kabla nisibai nikaambiwa umebakisha 3 minutes. Nikaona tukiendelea kuwagi itaisha. Nikasema teremsha mwili. Fungua Biblia hata hatukusoma. Maana wewe ni mchanga. Tukarudisha. Serikali ilikuwa inaongea. That is what Jesus is.
Hivyo ndivyo Yesu alivyo.
Sasa geukia mtu mwambie, na kweli huyu ndio tunafuatana.
Ũyũ nĩwe tũrũmagĩrĩra.
Naweza kuuliza mtu juu mimi naona kama si huyu.
Nyonaga ta tarĩ we.
Huyu Yesu. Ai. Hebu ulizaneni the Kariukis. Hebu ulizaneni. Mnaonaga yeye ametuambia vizuri sana. Ni kama ni brother yake tunafuatana. Maana wapendwa, huyu Yesu tunafuatana anakuanga powerless. Ndio sababu watu wanatoka kanisa wanaenda kwa waganga kutafuta pesa ya kupeleka shule. Ndio sababu watu wanahitaji kutuma 310 waombee muujiza. Kama tungejuana na huyu Yesu wa maandiko, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungemuelewa as the king.
Tungemuelewa kama mfalme.
Tungemuelewa kama muthamaki. Haleluya. In fact hatungehitaji hazina. Usemi. Hatungehitaji hazina.
Tũtingĩrabatara mũthithũ.
Na ndio Yesu anaambia wale wanamfuata, wacheni kuweka hazina yenu huku.
Nĩkĩo Jesũ aramera atĩrĩrĩ, tigai kũiga mũthithũ wanyu gũkũ thĩ,
Maana huku kuna nondo.
tondũ gũkũ nĩ kũrĩ memenyi,
Kuna rust and thieves and robbers.
nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ aici na atunyani.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Anasema wekeni hazina wapi?
Igai hazina yanyu igũrũ, ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Maana in the kingdom, in the kingdom you don't take care of yourself.
Katika ufalme hakuna kujilinda.
The king takes care of you for his glory.
Mfalme anawachunga.
I wish you can get this. In the kingdom, you don't take care of yourself.
Katika ufalme haujilindi wewe mwenyewe, mfalme anakuchunga wewe kwa sababu ya wema wake.
The king takes care of you for his own good. In other words, if the king does not take care of me, it is the kingdom that will be dishonored.
Kwa njia nyingine, kwamba mfalme asiponichunga mimi, ni ufalme wake utakosa heshima.
So you have to provide for me so that everybody else can know that I'm representing a kingdom.
Kwa hivyo lazima anipe ili mwenyewe kama mimi ni mshirika wa ufalme huo.
Jesus tells Peter, you did not choose me.
Yesu anamwambia Petero,
I want you to get this.
haukunichagua mimi, haukunichagua mimi, nilikuchagua.
You did not choose me. I chose you. In other words, Peter told usinitishe. Unaona nyinyi wenye mmezoea kutishaga Yesu. Yesu unaweza rudi nyuma.
Ndukandishe.
Siku moja, wewe si wa kwanza.
Mũthenya ũmwe rĩ, we ti wa mbere,
Kuna ndugu alitisha Mungu.
harĩ mũrũ wa ithe witũ waticire Ngai etagwo Ayubu.
Anaitwa Ayubu. Soma Ayubu kuanzia chapter 1 mpaka 38.
Ũngĩthoma Ayubu kuma 1 nginya 38,
Ayubu alikuwa anaona yenyewe niko na point.
Ayubu nĩonaga na nĩma ndĩna kĩhoto,
Mpaka akaambia wenye wanamzungumzia, mimi msitaki mniongeleshe, nataka nikutane na Mungu, nataka niongee.
nginya arata ake akamera, njererai twarie na Ngai, nataka kupeleka habari yangu kwa Mungu.
I want to present my case. Nasema hii ndio nikusaidie ndugu.
Ndĩrakorwo nĩgetha ngũteithie, ndũkanatice Ngai.
Ndio usiwahi tisha Mungu. Maana hata hiyo kitu nasema nataka hii shida yangu imekuwa kubwa. Sasa Ayubu anaambia Mungu, I want to appear before God. Where is he? If he's in the west, I want to go there.
Ayubu Mungu ako magharibi, nataka kwenda huko, nataka kwenda kumpata huko.
I want to go and meet him. Alafu chapter 39, Mungu akaongea.
39 nasema hivi, Ngai akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai aririe kiugo kĩmwe,
Wakati aliongea tena ya kwanza. Kwanza aliambia Ayubu hivi,
akĩra Ayubu, ta wĩharĩrie ta mũndũrũme,
prepare yourself and stand like a man. Stand like a man so that I can ask you a question.
simama kama mwanamume, nitakuuliza swali.
Kabla hata hajaulizwa, hiyo sauti peke yake.
Atarĩ arorio rĩ, mũgambo tuguo gwika.
Ayubu akaambia Mungu,
Ayubu akĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai,
God, I'm a sinner.
ndĩ mwĩhia
Na ndio alikuwa anawaka saa hii.
na nĩ gwakanĩte mwaki.
Na ndio nasemaga saa zingine ukiwa kwa shida,
Nĩguo njugaga mahinda mangĩ wĩ thĩna-inĩ rĩ,
wacha kutishaga Mungu. Mungu hata ukikuja niko na point.
tiga gũtica Ngai ũkĩmwĩraga nginya wĩna pointi.
Hata hiyo point hata ukipeleka kwa pastor anaona si point.
Ona watwara mũtungatĩri onaga ta ti ũndũ ũrauga.
Yaani unataka kupelekea Mungu. Hata kupelekea mzee wa kanisa anaona hizi point.
Ona mũthuri wa kanitha ndonaga tarĩ ũndũ ũrauga.
Maana unajua mtu akiwa kwa stress anaonaga ako na point.
Mũndũ ena mĩtangĩko
Anaona hakuna mtu mwingine anaweza nielewa, ni Mungu tu anaweza nielewa.
onaga no Ngai tu ũngĩmũigua.
Ushawahi fika hapo?
Nĩ wakinya handũ hau,
Acha nikusaidie.
reke ngũteithie.
Ayubu akaambia Mungu, number one, I am a sinner.
Ayubu akĩra Ngai, niĩ ndĩ mwĩhia.
Number two, you can ask 1,000 questions
Kerĩ, unaweza uliza maswali 1,000 na siwezi jibu hata moja.
and I cannot even answer one. Lakini Mungu hakumalizana na yeye.
Ngai ndarĩkanirie nake.
This man is a king.
Huyu ni mfalme.
Akaambia, where were you
Akamuuliza, ulikuwa wapi
when I was laying the foundation of the world?
nilipokuwa nikiweka misingi ya dunia?
Hata wewe ukiuliza hiyo swali unasema aje? Ukiulizwa beacon ya dunia iko wapi Jeia?
Ũngĩũrio mũthingi wa thĩ wĩ ha ũngiuga atĩa?
Ni nini imeshikilia hii kitu kwa hewa?
Nĩ kĩnyitĩrĩire thĩ rĩera-inĩ?
Akaambia Ayubu, sijamalizana na wewe.
Ndirĩkanĩtie nawe.
Wakati nilikuwa ninaomba mbogo
Rĩrĩa ndombaga mbogo rĩ,
na nikaipatia hiyo nguvu yake,
na ngĩmĩhe hinya ũcio wothe rĩ, warĩ ha?
ulikuwa wapi? Kaambia Mungu, unaweza ulizwa 1,000 na sitajibu hata moja.
Ngĩra Ngai, no ũnjũrie ciũria 1,000 na ndigũcokia ona kĩmwe.
Ugeukia mtu mwambie, ukipata shida,
Ĩra mũndũ atĩ wona thĩna rĩ,
eta ulie kwako,
thiĩ ũingĩre gwaku
mwambie Mungu asante.
wĩre Ngai nĩ thengiũ.
Wacha kutisha Mungu. Geukia mtu mwambie wacha kutisha Mungu.
Tiga gũtica Ngai.
In fact, wacha niwaambie, kama haujajiona kama wewe ni mwenye dhambi,
Na rĩrĩ, okorwo ndwĩyonaga ta wĩ mũndũ mwĩhia, ndũcemanĩtie na Jesũ.
hujakutana na Yesu. Mtu akikutana na Yesu,
Mũndũ acemania na Jesũ,
hata akiwa anajionaga mtakatifu namna gani,
ona angĩkorwo eyonaga e mũtheru gĩthemba kĩrĩkũ.
anajionaga yeye ni mchafu.